Ni kuhusu mti wa mwarobaini. Naam, Waswahili wanauita mwarobaini kwa sababu unatibu magonjwa 40. Kwa Wahindi unaitwa duka la dawa la kijiji kwa sababu unatibu magonjwa zaidi ya 100. Kuanzia mizizi, magome, matawi, majani, maua mpaka mbegu ni dawa. Ukiupanda mti wa mwarobaini unakaa miaka 200. Mti huu wa mwarobaini upo karibu kila kona ya dunia. Kwa Tanzania hapa mti wa mwarobaini upo kwa wingi sana katika mkoa wa Dodoma, lakini pia hata Morogoro mti wa mwarobaini upo sana. Unaitwa mti mtakatifu, mti wa uzima. Umechoshwa na ugonjwa wa malaria? Chuma majani yake kiganja kimoja, chemsha kwa muda wa dakika 10. Kunywa glasi moja asubuhi, glasi moja jioni kwa muda wa siku 7. Sikilizia, utakwenda kupona ugonjwa wa malaria. Umechoshwa na kula dawa za maumivu ya mwili na uchovu? Chukua majani matatu ya mti wa mwarobaini, tia kwenye maji ya moto, kunywa, sikilizia, utapona. Umechoshwa na njia hatari za uzazi wa mpango za vijiti, majira, P2 na mimba ambazo hazina mpango? Tumia mafuta ya mti wa mwarobaini alafu sikilizia. Nchi ya India wenyewe kule wametangaza rasmi kwamba mti wa mwarobaini ndiyo njia salama ya uzazi wa mpango. Hauna madhara kwa mtumiaji kama ilivyo vipandikizi, vidonge na P2. Unaweza ukayapata mafuta ya mti wa mwarobaini kupitia mbegu za mti huo. Kama hauwezi kukamua mwenyewe ukapata mafuta yake, basi nenda madukani, mafuta ya mti wa mwarobaini yapo, yanapatikana, utayapata huko. Wazee wa zamani walitumia njia hii katika uzazi wa mpango na watoto walizaliwa kwa mpishano sawia. Yaani kama ni miaka miwili, basi ulikuta watoto wote 10 wamepishana miaka miwili miwili, na ukimtazama mama yao bado yuko chuma, yaani bado yuko vizuri sana. Siku hizi mama akizaa watoto wawili, kwisha habari yake. Tatizo ya hizi dawa za kizungu zinamzeesha mtu kabla ya kuzeeka. Mama aliyezaa mara mbili utadhani amezaa mara 10. Sasa unaweza ukawaza, uzazi wa mpango, haya mafuta ya mti wa mwarobaini unafanyaje? Kwa mujibu wa wanasayansi wa India Defense Institute of Physiology and Allied Sciences, mafuta hayo ya mti wa mwarobaini unayapaka kwenye viungo vya uzazi kabla ya kazi kuanza. Ndiyo, unaweza ukawaza kwamba inakuwaje unapanga uzazi wa mpango kwa kutumia mafuta ya mti wa mwarobaini. Sasa kwa mujibu wa wanasayansi wa India's Defense Institute of Physiology and Allied Sciences, mafuta hayo unayapaka kwenye viungo vya uzazi kabla ya kazi kuanza. Wanasema hayo mafuta yakigusa tu mbegu za mwanaume zinakufa ndani ya dakika 30. Sasa ndugu zangu, tumieni haya mafuta, hayana madhara yoyote yale katika mwili kama vile vipandikizi na P2. Umechoshwa na matatizo ya fangasi za kila aina, mpaka fangasi za kwenye vidole, kucha, nywele, mdomo, hadi fangasi za kwa mama mkwe? Basi ndugu yangu, chemsha magome ya mti wa mwarobaini, kunywa alafu sikilizia. Lakini pia unaweza ukaoshea hayo maji sehemu zenye fangasi. Baada ya muda mambo yatakwenda vizuri kabisa. Umechoshwa na matatizo ya kusaga chakula tumboni? Gonga chai ya mti wa mwarobaini alafu sikilizia. Umechoshwa na mnuko wa kinywa chako, kinywa kinatema, kinatoa harufu mbaya? Kata tawi la mti wa mwarobaini, tumia kama mswaki, sugulia meno yako, safi kabisa, harufu mbaya ya mdomo itaondoka. Umechoshwa na ganzi mwilini? Tumia chai ya mwarobaini alafu sikilizia, mambo yatakwenda vizuri kabisa. Umechoshwa na mlundikano wa sumu mwilini? Chemsha magome ya mwarobaini, kunywa alafu sikilizia. Umechoshwa na changamoto ya vipele, chunusi? Tumia sabuni ya mwarobaini. Ukikosa, chemsha majani yake, oga alafu sikilizia.
Umechoshwa na wadudu wanaozagaazagaa ndani kwako, choma majani makavu ya mwarobaini ndani, wadudu, mbu wote watakimbia. Umechoshwa na kiungulia, chemsha magome ya mwarobaini alafu kunywa, safi kabisa. Baada ya muda utakapoa. Umechoshwa na kikohozi, chemsha magome ya mwarobaini, gonga alafu sikilizia. Umechoshwa na matatizo ya ngozi, choma majani ya mwarobaini, changanyia na mafuta unayopaka alafu jipakae mwilini, hali itakuwa sawa. Kama kuna mtoto ana changamoto ya vipele, ana changamoto ya magonjwa ya ngozi, tafuta majani ya mti wa mwarobaini yale, yahifadhi ndani, yakauke yakiwa ndani. Kisha kauka yale, yachome vizuri kabisa. Ukipata unga wake, changanyia kwenye mafuta ambayo anapaka. Kama ni mtoto, mtu mzima, mafuta ya kawaida ya nazi, changanyia alafu tumia kupaka sehemu zenye matatizo. Baada ya muda, changamoto ya ngozi kama ni vipele na vitu vingine vitakwenda kuondoka. Lakini pia umechoshwa kubeba minyoo tumboni, chemsha magome ya mti wa mwarobaini alafu kunywa, alafu njoo ulete mrejesho hapa. Umechoshwa pia na maumivu ya tumbo, chemsha mizizi ya mwarobaini, gonga alafu sikilizia pia. Umechoshwa na nywele kukatikatika, tumia mafuta ya mwarobaini. Baada ya muda, changamoto ya nywele kukatika, nywele kupukutika itakwenda kuondoka. Umechoshwa na pumu, chemsha magome ya mizizi ya mti wa mwarobaini, uwe unakunywa mara kwa mara, asubuhi, mchana, jioni, changamoto ya pumu itakwenda kuondoka. Lakini pia umechoshwa na kisukari, gonga chai ya majani ya mwarobaini. Baada ya muda kapime kisukari, alafu njoo ulete mrejesho. Lakini pia umechoshwa na UTI isiyopona, gonga chai ya mizizi ya mwarobaini, alafu sikilizia mtu wangu. Umechoshwa na presha ya kupanda, chemsha majani ya mwarobaini, gonga. Baada ya wiki moja kapime presha, alafu lete mrejesho. Umechoshwa na homa za kila siku, chemsha mizizi ya mwarobaini, gonga, sikilizia. Umechoshwa na vipodozi vikali, sura imekuwa kama chatu, twanga majani ya mwarobaini, jipake usiku wakati wa kulala. Ukiamka asubuhi osha vizuri. Baada ya muda ngozi itakuwa sawa kabisa na kurejea kama zamani. Anza kutumia leo, baada ya muda lete mrejesho hapa. Lakini pia ndugu yangu, umechoshwa na mashetani, umechoshwa na maluelue ya nyumba yako, kata jani la mwarobaini, weka mlangoni, alafu sikilizia hayo maluelue, mashetani hautayaona katika nyumba yako. Lakini pia hapo nyumbani kwako ukipata wasaa, panda mti wa mwarobaini, ni mzuri sana. Lakini pia umechoshwa na mlundikano wa mafuta mwilini na kupumua kwa shida, jizoeshe kugonga chai ya mwarobaini. Unapumua kwa tabu, mafuta yamejaa mwilini, jizoeshe kugonga chai ya mwarobaini. Lakini pia umechoshwa na chawa, utitiri na kupe kwenye kuku wako, twanga majani ya mwarobaini, mwagia kuku katika mabanda yao, alafu sikilizia chawa, kupe, utitiri, utakwenda kuwasikia. Lakini ndugu yangu, umechoshwa na harufu mbaya ukeni, chukua majani ya mwarobaini, chemsha, chuja, acha ipoe, anza kujisafishia huko. Fanya hivyo asubuhi na jioni kwa muda wa siku 6 hadi siku 14. Baada ya muda utapona. Lakini ndugu yangu, rafiki yangu, umechoshwa na ugonjwa wa goita, chemsha mizizi ya mti wa mwarobaini, chemsha kwa muda wa dakika 30, alafu ipua, acha ipoepoe vuguvugu, uwe unakunywa asubuhi na jioni kwa muda wa wiki 2, alafu njoo lete majibu hapa kuhusu goita inaendeleaje. Lakini umechoshwa na vidonda vya tumbo, ndiyo madonda ya tumbo, chukua majani ya mti wa mwarobaini, tia kwenye maji ya moto, alafu kunywa kwa muda wa wiki 2, alafu sikilizia matokeo yake yakoje. Lakini umechoshwa na vibarango vya watoto, ponda majani ya mwarobaini, kamua, paka yale maji kwenye kibarango cha mtoto wako. Baada ya muda utapata matokeo mazuri. Umechoshwa na saratani ya tezi dume, kongosho, shingo ya uzazi na nyingine kama hizo, Gonga chai ya mwarobaini kila siku, asubuhi na jioni, mpaka changamoto yako itakwenda kuondoka. Lakini pia ndugu yangu, unapenda kula vitu vyenye sukari na vinavyoganda kwenye meno kama vile biskuti, basi gonga kikombe kimoja cha chai ya mwarobaini. Fanya hivyo alafu utapata matokeo mazuri. Lakini pia una kidonda sehemu yoyote ya mwili, choma majani ya mwarobaini. Chukua majivu yake yale, pakaa kwenye kidonda. Baada ya muda kidonda kitapona. Bila shaka mpaka hapa umeelewa kwa nini Wahindi wanauita mti wa mwarobaini ni duka la dawa la kijiji. Alafu ndugu zetu Wahindi mti wa mwarobaini wanauheshimu sana kwa sababu wanajua nguvu yake ya asili. Asili inaponya. Japo dawa za asili zinatibu mdogo mdogo sana, lakini zikitibu zimetibu, hazidanganyi. Tofauti na dawa za kemikali zinatibu haraka sana na kuacha madhara makubwa. Zinaitwa tumia na kesho rudi. Wahindi wanakwambia mwarobaini una nguvu za kiroho ndani yake. Mungu wa Wahindu aitwaye Devas anaishi katika mti huo wa mwarobaini. Ndiyo maana mtoto wa Kihindi akizaliwa wanamlaza kwenye majani ya mwarobaini ili avune baraka za Mungu kupitia mti huo. Kama unabisha waulize wenyewe. Hata kivuli cha mti wa mwarobaini ni salama sana. Ndiyo maana hata mimi nakwambia nyumbani kwako hapo, panda mti wa mwarobaini. Kivuli cha mti wa mwarobaini, chini yake hakuna wadudu. Harufu ya mwarobaini hufukuza wadudu wabaya. Hivyo nyumbani kwako hapo ukipata wasaa, panda mti wa mwarobaini, na kama upo usiukate, ni mzuri huo. Yote kwa yote, ndugu yangu, rafiki yangu, jenga utamaduni wa kunywa walau glasi moja ya maji ya mwarobaini kila baada ya miezi 6. Nakwambia hutokutana na malaria katika maisha yako. Maua na majani machanga ya mti wa mwarobaini ni mboga. Chuma, pika, gonga fresh kabisa. Ndiyo, maua na majani machanga ya mti wa mwarobaini ni mboga. Chuma, pika, safi kabisa. Leo hii ndugu zetu Wahindi wanatikisa kwa tiba duniani ni kwa sababu wanajua nguvu ya asili. Asili inaponya. Ndugu zetu Wahindi wametengeneza dawa za kumeza, wametengeneza dawa za meno, sabuni, losheni na majani ya chai kutokana na mti wa mwarobaini. Sisi kwetu huku hadi leo bado tunaona aibu kutumia mitishamba. Tunaita ushirikina, tunasema uchawi. Tumefyeka miti dawa na kupanda miti kichaa, miti ambayo inakausha ardhi na kuleta ukame. Ndugu yangu, kuhusu mti wa mwarobaini nikupe angalizo. Tofauti na miti mingi, mti wa mwarobaini haufanyi kazi ya kuua vijidudu peke yake. Wenyewe unaua mpaka kizazi cha vijidudu. Sasa pale inapotumika, iwe kwa binadamu, mimea au wanyama, hufanya kazi za kuua kizazi cha tatizo. Kwa hiyo mtu anayetumia sana mti wa mwarobaini kwa kunywa pia anaweza kupoteza kizazi. Hili ulichukue. Usitumie sana mti wa mwarobaini. Ukitumia zisizidi wiki 2. Ingawa toka mwarobaini umeanza kutumika kama dawa kwa miaka zaidi ya 4000, hakuna majanga yaliyowahi kuripotiwa kwamba yamesababishwa na mwarobaini. Umakini unaotakiwa katika matumizi ya dawa za kizungu unatakiwa pia kuutumia katika dawa zetu za asili. Kwa watoto wadogo wanywe mwarobaini chini ya uangalizi wa madaktari, chini ya uangalizi wa wataalamu. Si vyema kutumia kwa mtoto mdogo, na kama akitumia kwa kipimo maalum, kiduchu tu, kijiko kidogo kile ama kikubwa. Lakini kingine, usinywe mwarobaini wiki 6 mfululizo, maana unaweza kuharibu maini na figo. Ndiyo, usinywe mti wa mwarobaini kwa muda wa wiki 6 mfululizo, maana unaweza kuharibu maini na figo zako. Hiki ni chakula cha ubongo. Bila shaka umeambuambua mawili matatu. Mimi ni ndugu yako Dastan Fredi Kamala. Hadi wakati mwingine, Shukran mwingine, shukran mwingine.